Na migogoro ya ardhi ni mambo mawili tu sana sasa hivi ni wafugaji na wakulima. Na mimi nimejifunza sana na kuangalia maeneo mengi ambayo tumekutana na changamoto hizo. Ukiona changamoto ya mgogoro wa mkulima na mfugaji, maana yake hapa kuna kiongozi katikati hatimizi wajibu wake. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tuna mashinari nzuri ya watendaji kuanzia ngazi ya kijiji. Tuna mtendaji pale, mtumishi wa serikali, tuna mwenyekiti aliyepewa dhamana na wenzie pale kuwaongoza na kuwasimamia. Tuna kata, tuna tarafa, tuna wilaya, tuna mkoa na mpaka ngazi ya taifa. Hivi kuna tatizo litatokea kwenye kijiji serikali isijue? Kuna tatizo litatokea kwenye kijiji serikali isijue? Hakuna. Kama haijui, maana yake mtendaji wetu wa eneo husika hajatimiza wajibu wake. Kweli si kweli? Kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake, haya matatizo yanatatulika. Migogoro hii inatatulika. Lakini haiwezekani ikawa mgogoro lazima kuna mmoja anamuingilia mwenzie. Kweli si kweli? Anaingia kwenye eneo la mwenzie bila ruhusa. Kweli si kweli? Huyo anayofika mpaka kwenye eneo la mwenzie anafikaje bila kuruhusiwa na mtu?
Hizi kero zikisikilizwa huku, wala sidhani kama kamisa wenu hapa wa wilaya na mkoa atakuwa na tatizo la kuamua kila siku migogoro. Lazima tusikilize kero, na kero unaposikiliza inatakiwa ishe siku ile ile au katika wiki kero iwe imefungwa. Tunasikiliza kero lakini tunaziacha zinaendelea tu, kero ile inaendelea, nakuja kiongozi mwingine, kero ile. Kero isikilizwe imalizike, kwa sababu tunajuana. Kama kuna tatizo kwenye mgogoro kati ya shamba na shamba, tunawajua. Kama kuna mgogoro kati ya wafugaji wanaoingia huku kwenye mashamba, tunawajua, tuyamalize huku kwenye kuanzia kwenye ngazi ya vitongoji. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tuwe karibu sana kwenye kusikiliza na kutatua kero, lakini na changamoto zinazotokea tuweze tukazimaliza.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.